Karibu sana sana katika sehemu ya 39 ya simulizi Mapungufu ya Maisha Yangu. Mtunzi akiwa ni Hans Maslin na msimuliaji wako nikiwa ni mimi Director Owen kutoka Simulizi Mix Entertainment. Download Simulizi Mix app kama bado na ujisajili kuweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi nzuri zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Ukiwasiliana nasi basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0677062012. Tuendelee na sehemu ya 39 ikiwa tuliishia pale ambapo Rose anaweza kushtukia kuwa kuna kitu ambacho kinaendelea kwa mume wake, kwa sababu kila alivyoshtuka usiku alikuwa hawezi kumuona mume wake kitandani, lakini alipoamka asubuhi aliweza kumuona, na ndipo alipofanya mpango wa kuweza kumfuatilia, na siku moja hata alipobembelezwa na mumewe akajifanya amelala, lakini ukweli hakulala. Mumewe kama kawaida alitoka, na baada ya dakika 15 Rose akaamua kutoka chumbani mule, na hata alipofika katika mlango wa Jovita alisikia maneno ya kimahaba na mambo ya kimahaba yakiendelea ndani ya chumba cha mdogo wake. Ilikuwaje? Tunaendelea katika sehemu ya 39. Hakuamini masikio yake mara baada ya kusikia maneno hayo yalikuwa yakitokea kwenye chumba cha mdogo wake. Akayatoa macho kwa mshangao. Ni wazi mdogo wake alikuwa akimsaliti kwa wakati huo kwa kuzini na mumewe. Hasira zilimpanda. Akajiegemeza kwenye ukuta huku akilia. Taratibu akajisalilisha kwenye ukuta huo na kufikisha makalio yake chini ya sakafu. Jovita, ni wewe kweli wa kunifanyia hivi mimi? Ni kweli unataka kunifanyia hivi kabisa? Unanifanyia hivi dada yako nilikuachia ziwa unyonye kweli eh? Jamani. Rose alizungumza kwa uchungu kwa kilia kilio kikuu. Alitamani kushuhudia uchafu uliokuwa ukiendelea chumbani mule, lakini hakuweza. Alikuwa na roho nyepesi mno. Ili kuepusha madhara ambayo yangeweza kujitokeza, Rose akajinyanyua pale chini na kuelekea chumbani kwake huku akilia. Akaingia chumbani kwake huku bado akiwa kwenye kilio, tena kilio kikuu. Hakika mume anauma. Yeyote hawezi kujua hali ambayo anaipitia Rose mpaka tu uwe muhanga wa swala hili. Wale waliowahi kutokewa na jambo hili wanajua vizuri hali anayoipitia Rose. Rose akafungua drawer iliyopo kwenye dressing table yake chumbani kwake. Akatoka na mfuko wa dawa iliyomo ndani ya drawer hiyo, akaketi kitandani huku bado akiendelea kulia. Kule upande wa chumbani kwa Jovita majambuzi yakawa yanaendelea. Walishtushwa baada ya kusikia mtu akilia. Ndipo pale Rose alipoachia kilio kikuu. Atakuwa Rose huyo, alizungumza David akiwa juu ya kifua cha Jovita. Ina maana hakulala? Jovita akawa akimtazama David usoni. Inawezekanaje hili? Wakati alikuwa akikoroma mpaka dakika za mwisho mimi nakuja huku, alizungumza David huku akijiinua kitandani hapo. Akaiendea pensi yake na kuivaa. Kabla hajaenda kokote, Jovita akajiinua kitandani na kuupachika upande wa kanga mwilini mwake. Akazipiga hatua hadi mlangoni. Akafungua taratibu na kuchungulia. Aliweza kumuona Rose akijinyanyua kutokea chini alipokuwa ameketi akilia. Akarudisha uso wake kwa ndani na kufunga mlango taratibu. Akamgeukia David, alionyesha ishara ya mikono, vipi mkeo huyo? Ila anaondoka chumbani kwake. Utamueleza nini? Nahisi kashajua kila kitu, alizungumza Jovita akimtazama David. Da, bado yupo hapo? Hapana, anaelekea chumbani kwake. Mungu wangu, mbona kirahisi rahisi hivi? Hebu ngoja nimwahi asije kujizuru, David alizungumza huku akizipigia hatua kutoka ndani ya chumba hicho. Jovita akamshika mkono na kumvutia kwake. David akasimama akishangazwa na kuzuiliwa kule. Unaondokaje bila hata kunipa stahiki yangu ya baba? Alizungumza Jovita kimahaba huku amwangalia David. Unamaanisha unataka tuendelee mchezo? Hapana, naomba kisi alafu ndo uende kwa mkeo, alizungumza Jovita huku akilegeza jicho kumtazama David. David akasogeza kichwa chake na kumbusu Jovita mdomoni. Akaondoka baada ya busu hilo na kumwacha Jovita peke yake mle ndani. Rose, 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 mwisho wako umefika. Hauna siku nyingi sana, utakuwa tayari umeshapotea katika hii dunia. Kule ulipowapeleka baba yako na kipenzi changu Mudi, lazima nawe uende kabla machungu ya harufu ya kisasa haijaniisha, alizungumza Jovita ndani mule akijiangalia kwenye kioo huku mkono kaikunja misili anayetaka kuswali. David baada ya kutoka chumbani mule akaingia moja kwa moja chumbani kwake ambapo alimkuta mkewe akitaka kumeza vidonge vile alivyovitoa kwenye drawer. Rose, acha upuuzi, unataka kufanya nini? David akazungumza huku akiwahi mkono wa Rose na kumpokonya vidonge vile.
David, niache nife. Niache, unijali David. David, imetosha David. Hivi siwezi endelea vumilia hii aibu na fedheha ulionipatia David. David, kwani hukuniona? Kwani hukuona wanawake wengine huko ndani mpaka ukaamua kufanya uchafu ndani tena ya mdogo wangu? David, imetosha David. Alizungumza Rose kwa kilia na kujaribu kutoa mkono wake kwa David aliyokuwa bado ameushikilia. Wewe umechanganyikiwa? Unaongea maneno gani hii? Nakwambia siku zote utakufa kwa pressure wewe. Mimi siwezi kutembea na mdogo wako, acha fikra potofu. Au kwa sababu amekuzidi uzuri ndio unamsingizia? Au kwa sababu amekuzidi uzuri ndio unamsingizia? David alizungumza kwa jazba. Ni kofi tu lililotoa shavuni mwa David ndio lililosikika mara baada ya kauli ya David. David akashikilia pale shavuni alipopigwa kofi lile kwa kupitia mkono wa kushoto, akikuna kuna ili kupoza maumivu ya kofi lile lililoingia barabara. Usinifanye mimi mtoto mdogo David. David, hii ni perfume ya Jovita inayonukia mwilini mwako. Umeipata wapi? Hakuna yeyote mwenye hiyo manukato isipokuwa Jovita ndani ya nyumba hii. Wewe umeyapata wapi? David akabaki kama aliloa na maji ya baridi kipindi cha mvua iliyoambatana na baridi kali ikiendelea. Alipoa asipende kujitetea, kwani kama ni mwizi wa nyama basi ngozi alifumwa nayo yeye. David, David, humwaibishi yote isipokuwa wewe na wazifa wako. Kumbuka kuwa wewe ni kiongozi mkubwa katika nchi hii. Nchi hii hata kiumbe kilichopo tumboni mwangu vinakutegemea sana sana kama mfano. Je, mwanao atafuata mfano gani kutoka kwako? Au afuate huo uasherati wako? Mwanangu atajisikiaje kiipata hii habari kuwa baba yake alizini mama yake mdogo? David, hivi uliyafikiria yote haya kabla ya kufanya ulioamua kuyafanya? Umekwama wapi baba? Umekwama wapi David? Alizungumza Rose, maneno mazito huku machozi pekee na sauti ya kilio ndivyo vilivyokuwa rafiki yake. David alibaki akiwa na aibu tele usoni mwake, ujanja wote ulimuisha. Sasa mimi naondoka David, naenda kwetu. Baki na huyo hala wako. Alizungumza Rose huku akijinyanyua pale kitandani alipoketi. No, no, no mke wangu, usifanye hivyo. Ni stiri, nilipitiwa mke wangu na kuomba. Alizungumza David akimzuia mkewe akijaribu kumpigia magoti. Hii ndo kauli ile ya kwenye mapenzi hakuna komando. Hii ndo ile kauli ya kuwa kwenye mapenzi hakuna komando ilidhihirisha. Pamoja na David kuwa na nguvu pamoja na wadhifa mkubwa serikalini, lakini alidiriki kumpigia magoti mkewe. Rose hakutaka kuelewa. Alitoka chumbani humo na kuingia katika chumba cha kubadilishia nguo. Bado David alikuwa akimfuata nyuma nyuma kujaribu kumuomba msamaha. Rose hakutaka kuelewa. Akatafuta nguo ambayo aliona inamfaa na akaamua kuivaa. Akachukua simu yake na kumpigia Mark ambaye ni dereva wake, akamwamuru aje usiku huo huo. Mark akatii. Mke wangu, subiri kukuche basi. David akaenda kubembeleza, lakini wapi, Rose hakumsikiliza hata chembe. Muda mchache baadaye gari aina ya Prado ilikuwa getini tayari kwa ajili ya kuingia ndani na kumchukua mke wa mheshimiwa. Baada ya kuonesha kitambulisho kwa walinzi, akaruhusiwa aingie. Alipoingia alimkuta Rose akiwa tayari, huku pembeni akiwepo David ambaye alikuwa akimbembeleza. Rose baada ya kuiona gari imefika, akaifuata na kuingia ndani baada ya kufunguliwa mlango. Mark, nipeleke nyumbani, alizungumza kwa kauli akimuelezea Mark aliyekuwa akizungumza na David. Mark hakuwa na kipingamizi, akaingia garini. Akaingiza gia baada ya kutokuwa amezima injini ya gari hiyo. Taratibu aliendesha kutoka ndani ya jumba hilo la mheshimiwa. Ongeza mwendo, ilikuwa ni amri ya Rose ikimwamuru Mark aendeshe kwa kasi kuondoka katika eneo hilo. Mark akatii. Sijui, usikose kuungana nami director wenu katika sehemu ya 40 kuweza kujua nini kiliendelea katika ndoa hii. Rose ameondoka, amemwacha Jovita ndani ya nyumba yake na mumewe. Nini hatima ya familia hii? Usikose. Ni pale ambapo Jovita amejisemea kwamba Rose ana siku chache tu amfuate baba yake alikompeleka, lakini pia alikompeleka mpenzi wake Mode. Itakuwaje? Sehemu ya 40 tutaendelea na kisa hiki, mapungufu ya maisha yangu. Usikose.